Tuelekee taarifa nyingine. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amewaagiza mawakala wa huduma za ajira ndani na nje ya nchi kufuata sheria na taratibu za kazi ili kusaidia nchi kufikia malengo ya ajira. Tupate ripoti zaidi na Rehema Sebabili.
Ni mkutano uliohusisha mawakala wa huduma za ajira, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, pamoja na mabalozi wa Tanzania walioko nje ya nchi. Waziri mwenye dhamana na kazi Profesa Joyce Ndalichako anasema serikali haitavumilia Watanzania wakinyanyaswa kazini, hasa wanaokwenda kufanya kazi nje ya nchi.
Kumekuwa na malalamiko mengi, ukienda kwenye viwanda, ukienda kwa waajiri wengi, malalamiko ambayo unayapata yanatokana zaidi na mawakala. Unakuta kama ni kiwanda, walioajiriwa kiwandani moja kwa moja na mwenye kiwanda wanakuwa hawana shida, lakini wale ambao wameletwa kwa utaratibu wa outsourcing wanakuwa na matatizo. Wakati mwingine hamwachangii hata kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo ni stahiki zao kwa mujibu wa sheria. Unakuta hamwaunganishi kwenye mifuko ya fidia kwa wafanyakazi, lakini mbaya zaidi unakuta hamwapi hata mikataba.
Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Cyprian Luhemeja anasema mkutano huo ni fursa ya kufungua ajira zaidi za ndani na nje ya nchi.
Moja kati ya ajenda ambayo tutazifanya ni kuhakikisha kwamba utaratibu wa kuwapeleka Watanzania nje ya nchi sasa uwe mzuri. Changamoto ya leseni, kama kuna urasimu mbalimbali, bureaucracy, maswali yasiyokuwa na majibu, kwa kweli kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, ofisi yangu itayaondoa.
Mawakala wa kazi wamesema serikali imeweka mazingira bora yanayowawezesha kufanya kazi ndani na nje ya nchi.
Sisi mawakala application mpaka leo bado tunafanya manual. Kwa hiyo ni ombi letu kwa serikali kuweza kuhamisha hizi leseni kwenda online, kwa maana ulimwengu sasa ni teknolojia.
Ni ndio swala linalosema ni elimu, kwa sababu mtu akielewa kwamba yeye anatakiwa malizane na mwajiri, sidhani kama ataenda tena kwa mfanyakazi.
Kwa mwaka huu jumla ya kampuni 56 za uwakala wa huduma za ajira zimesajiliwa ikilinganishwa na kampuni 83 zilizosajiliwa mwaka jana. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Rehema Sebabili wa TBC.